Sana. Jambo la lingine ni kulaumu na kuona kama watu wengine ndio chanzo cha tatizo lake. Kulaumu na kuona kama watu wengine ndio chanzo cha tatizo lake. Kulaumu na kuona watu wengine ndio chanzo cha tatizo lake. Naomba mniangalie vizuri. Bwana asifiwe sana. Nipungie namna hii, nataka nione kama niko na mtu. Haleluya. Nipungie namna hii. Bwana asifiwe sana. Naomba unisikilize. Wazazi wa zamani na wazazi wa Biblia na kibibilia ni wazazi wanaacha urithi kwa ajili ya watoto. Mzamuki. Nani wanaacha urithi? Wazazi wanaacha urithi kwa ajili ya watoto wao. Anasema shamba na mali ni mtu anarithi kutoka kwa baba yake, mke mwema nani anaweza kumuona. Sasa mimi sitaki kukuuliza kwamba wewe baba yako alikuachia nini, lakini sio nataka kukuuliza wewe unawaachia nini watoto wako. Halo? Unaona nachokisema? Kwamba sasa lazima sasa hivi ndio unakuta wazazi wengi sasa hivi wanalalamika kwamba labda mtoto anitunzi, labda mtoto afanye na kusomesha. Unasikia juzi kuna naongea na mzazi mmoja, ambia mtoto wangu namsomesha ili baadaye aje anisaidie. Mama mwenzako utangoja sana. Utangoja sana. Na hiyo ni tatizo kubwa kwa sababu mama Tani, mtoto labda tuseme umemsomesha, si ndivyo? Kamaliza chuo kikuu. Mshahara wa kwanza, sasa wa kwanza leta wote. Mzazi. Yaani anafuatilia, sasa umeshapata mshahara. Sasa nikuulize, ule mtoto kamaliza shule, hajaanza maisha. Wewe mwenyewe amekushinda mpaka hapo ulipo. Yeye. Sio kuna mtu anajipata anachokisema, kwa kama anachokisema. Yeye mtoto wewe maisha wewe mpaka umemzaa mpaka na umemzaa. Bado hajaweza kusimamia kwa maisha yake. Sasa yeye ndiye. Sio kuna mtu anachokisema. Kwa hiyo ni tatizo. Naomba niseme, hatuzai watoto na kuwasomesha watusaidie, bali si wazazi tunawawezesha watoto wajisaidie wao. Sasa mtoto akikukumbuka, sema kwamba watoto anakukumbuka tu, wewe shida yako ni njaa inakusumbua labda. Kwa hiyo hata uko sasa jipange, ndio maana nasema kwamba ujiwekee akiba nini uzeeni. Mimi nimekaa na wenzetu huko nchi za nje, hawawazi masaa ya watoto kwa mtoto nini, mtoto hamna kitu. Sasa wewe kama unielewi vizuri, ngoja sasa wewe mtoto umalize shule ndio utajua sana kuweza wazazi wako wanapokusumbua. Kuna watoto hata wengine wa kazi. Nimekaa na watoto wa kazi ni ajabu, mtoto wa kazi, mama anasema kampeleka mtoto aje kufanya kazi. Asema mshahara, hey, tuma. Sitaki kusema maneno mengine ambayo hayastahili. Yaani kwamba mtoto afanye kazi, alafu mshahara mtumie mzazi. Hiyo ni haki kweli? Mbona nifaa kama mnielewi jamani? Hiyo ni haki? Sio haki. Ni haki. Sio. Sasa mtu mvivu anaweza kusema kwamba analalamika, yaani kwamba watu wengine ndio chanzo cha matatizo yake. Mtu mmoja alisema, nilivyokuambia, kuzaliwa maskini sio tatizo, bali kufa maskini ndio tatizo. Sawa, wazazi wako wamekuzaa. Najua kama laiti mtoto mmoja juzi alifungua kesi kule Marekani, akasema mimi nafungua kesi kwa sababu baba na mama waliponizaa hawajaniomba ruksa kwamba sasa tunakuzaa, kwa hiyo tupe ruksa. Sasa wamemzaa alafu wanamwambia aondoke nyumbani wakati hajajipanga kwenda kupanga. Kwa hiyo wamrudishe kwa alipomtoa, aendelee kutulia huko. Kesi inaendelea na yule mtoto anashinda kwa sababu kweli hawajamuuliza mtoto. Sasa mimi kama hiyo fursa ingetolewa, wazazi wengi hapa Afrika wangekoma kwamba mmetuzaaje, hamjatueleza kwamba tunataka kuzaa nchi gani, umetuzaa unakuja kutuzaa hapo, mwingine amezaliwa King'ong'o. Wakizaa mimi hapa sitoki huku, siji King'ong'o, nitafanya nini? Nizae mimi huko wapi? Huko sijui huko New York huko, unanizaliaje nani hapa?
Mungu azalie zake. Sasa unalalamika kwamba mimi sijasoma. Sikiliza, huna sababu. Ninafanya utafiti wangu. Naomba leo niwasaidie, mimi na wachallenge mpaka wasomi leo. Kwamba zamani watu wasema wewe weke elimu ndio ufunguo wa maisha. Wewe sasa hivi elimu imekuwa kifungo cha maisha. Sio kwamba wewe kusoma sasa hivi hamna. Sisemi watu wasisome. If people soma. Lakini unasoma kwamba kusoma sio kwamba ndio eti ndio wewe kama hujasoma ndio huwezi kufanikiwa. Sio kweli. Sio kweli. Kile kinachofanya elimu inapanua akili zako. Kwa hiyo mimi sijasoma na ndivyo watu wengi wanaishia la saba. Ukiongea naye sasa mimi naishia la saba. Sasa ukishia la saba, kaangalia kuna watu wanaishia la saba wametengeneza huko. Kile itakuwa kama uishi. Kama umejikuta umeshia la saba, wewe pambana kwa la saba yako. Pambana maisha yako. Oh, mimi nazaliwa si mimi mwanamke, hakuna cha mwanamke sasa hivi. Wanawake na wale wameamua sasa hivi wanajiita wanawake wa shoka. Wanapita huko. Kuna wanawake sasa hivi wanakata mpaka miti.